Babe, ani tangu hadi unajua niko na mimba hadi hujaniachia hata chakula kwa nyumba shwali. Hizo ni nini?
Sinatafuta bado, nakuja kwa nyumba. Najua
Unatafuta mbona wakati ulikuwa unanikatia hukuniambia una kazi ama umesota shwali?
si mimi wakati nilikuwa nakueleza. Nilikwambia vizuri sana, nilijieleza. Mimi nilikwambia you are the only one thing I have.
Sasa si mimi uliniambia the only one thing you have. So mimi nilijua tu ni mambo za love. Mimi sikuwa najua ati umaanisha hauna kila kitu. Sasa hadi niko njaa umenipea ball sasa ndio guy hadi na regret.
Ah, mimba hata nikikupatia.
Si unajua mwenye ako pregnant anafaa kula hadi sifai kuwa na hasira hadi sifai kugombana shwali.
Si ndio? Ndio maana niko hapa kazi, ndio maana niko hapa kazi.
Sasa uko hapa kuanzia asubuhi hadi hata chai sijakunywa na niko pregnant shwali, hizo ni nini?
Nakuja, nakuja, nakuja kwa nyumba. Hata aenda tu ningoje hapo kwa nyumba, mimi nakuja.
Niende nikungoje njaa, ndiye nikungoje jana niko njaa, ndiye nikungoje je shwali.
Nakuja, nakuja, nakuja.
Unakuja si unipe pesa dingi hata nibuy chakula shwali.
Sasa hii bado unajua bado tumekaukiwa.
Sasa wewe unakuanga tu umekawa kila siku, umekaa kila siku tangu nipe ball unakuanga tu umekawa.
Sina pesa.
Na wakati nilikuwa na ball, sikuwa na ball mbona ulikuwa unanispoil shwali?
Tumekaukiwa.
Ama sasa unataka kunidump na sijui.
Tumekaukiwa jamani. Ni sisi watu wa boda tumekaukiwa. Na unafaa unielewe.
Wewe unakaukiwanga tu kila siku, usinipandisha hasira na niko na ball. Unakaukanga tu kila siku.
Si ninakwambia ukweli, mimi nimekaziwa.
Sasa mimi nikae tu nimekauka, sina nikae tu na njaa njaa nyume tu. Na unajua mfunyako pregnant mwana anafaa kula, unajua babe, unajua surely.
Kwani kila siku nakaa njaa?
Sasa mimi unataka nifanye nini? Hebu kuja hapa.